Kwa Mkapa. Simba tufunguaje hapa kwa Mkapa mwiko.
Mwiko huo wameuvunja Petro de Luanda.
Narudia, Simba Sports hatuwezi kufungwa sisi kwa Mkapa kwa sababu tunaamini ili uende robo finali lazima ukusanye pointi 9 wapi? Kwa Mkapa. Leo hii kundi letu lishakuwa kilima. Tulikuwa tunaona kundi jepesi mteremko, tumejiwekea kilima ili tufuzu robo finali inatakiwa tushinde pointi ngapi? 6 hapa.
Na mtafute.
Pia tukamfunge kule mtu na tupate sare, ndio Simba tufuzu. Mlima umekuwa mkubwa. Unaweza ukajiuliza, je, yule Mpanzu ndio yule Mpanzu kwa tunamwimba sisi? Mpanzu Gravity Person People ndio yule? The Revolution Football in Tanzania Mpanzu ndio yule? Mimi ndio nilimpa hayo majina. Mpanzu Gravity Person People. Leo hii Mpanzu ananiangusha. Sio mechi ya kwanza tulikuwa tunamfumbia macho, ni muda kumwambia Mpanzu ukweli wake kwamba anawaangusha wana Simba. Sisi tunamwamini Mpanzu. Kama hujui, katika mchezaji ambaye tuna imani nao wana Simba ni Mpanzu.
Lakini mbona leo mmemtolea maneno machafu Mandala kutoka uwanjani?
Nisikilize mdogo wangu, simezesha watu maneno, si hatumtolea maneno machafu Mpanzu. Tunamwambia ukweli, wana Simba tunamwamini. Binafsi mimi ndio hamna mtu anamwamini kama Mpanzu Gravity Person, na nilifika hadi mbali na kutukana hadi mpira kwa ajili ya Mpanzu. Mpanzu hakushuka kiwango. Nilisikilize. Mpanzu hakushuka kiwango. Nyuma Mpanzu kuna kitu.
Kipi? Sema leo Mandala.
Narudia. Mimi nikimwangalia mchezaji najua Mpanzu hakushuka kiwango. Nyuma ya Mpanzu kuna kitu. Ni muda rasmi viongozi wa Simba wakae na Mpanzu wa muoji.
Wewe unakijua hicho kitu Mandala?
Sijui kitu, ila nikimwangalia Mpanzu naamini kiwango chake hakijashuka. Viongozi wa Simba wakae na Mpanzu wa muoji. Ana nini nyuma, kitu gani kinamsumbua? Wamuundie kabineti, wamuundie kamati Mpanzu wa muoji ana nini? Hivi unajua kwamba kila kocha akija anamwamini Mpanzu, unakijua kwa kitu? Imani ya makocha ndio inasababisha sisi tufeli. Kwa sababu kweli kuwepo Mpanzu anacheza chini ya kiwango, ila makocha wanamwamini ni mchezaji mzuri, tunafeli. Unaaminiwa na kocha, wao wanacheza chini ya kiwango, tunafeli. Mechi toka tuende kucheza Zanzibar, ile mechi ya shirikisho finali, toka kiwango chake kishuke mpaka leo Mpanzu ndo ana muendelezo ule ule.
Berkane.
Morris Ibrahim anatengeneza nafasi kubwa kule pembeni. Morris Ibrahim anajituma katikati ya uwanja. Leo hii anatoa pasi ya mwisho, Mpanzu anakuja kwa goli la wazi. Tumewaona wachawi wa Yanga wamekuja uwanjani, wachawi tumewaona.
Nani mchawi kati? Kevo mchawi kati.
Narudia, taarifa zao sisi tunazo. Taarifa zao sisi tunazo. Tunajua wamepangiwa program, tunajua wamesafirishwa na boti asubuhi, waje hapa wakimbizana je kwa Mkapa, wamekuja na dawa zao kwa Mkapa. Narudia, wametumwa, wametoka Zanzibar, wamesafirishwa waje kuizuia Simba isipate pointi 3. Narudia, wametumwa, wamekuja kutuzuia sisi tusipate pointi 3. Wamepandishwa boti la asubuhi, na tunajua kwenye grupu lao wanachati nini, na wameletwa asubuhi, wamekuja kutuzuia sisi na dawa zao.
Kwani nyie hamna dawa za kutatua huo ulozi ambao uko hapa?
Mashabiki wa Yanga wametumwa wachawi. Mashabiki wa Yanga wachawi wametumwa.
Kwa hiyo Kevo mchawi.
Wachawi, waganga, watoto wadogo wamebebeshwa uchawi kuja kutuzuia sisi hapa kwa Mkapa.
Kevo alikuwepo pale mchawi.
Hawa wachawi wametumwa, tumejua. Narudia, tunajua wamebebeshwa mizigo waje kutuzuia sisi. Wachawi wamejaa hapa kwa Mkapa. Tumewaona wachawi na tunajua ndani ya grupu lao tumeona uchawi unaoendelea. Ma-CIA wetu wametuletea habari kwamba ndani ya grupu lao wametumwa waje hapa tuletee sisi uchawi, na ndio maana wamekimbizana asubuhi asubuhi na umbea wao, wamepanda boti la asubuhi na umbea wao, chai hajanywa hajala, wamekimbilia kwa Mkapa. Sisi tushastukia, wanayataka sisi tunayaweza. Narudia, wanayataka sisi ndo baba ya mambo, sisi ndo baba kublock mtu asipite. Sisi wameyataka, sisi tunakuja kufanya revenge. Na huyu kocha wa Simba, huyu manager wa Simba, Kama iwezi Simba iwache. Hauwezi kuja kutuchezeshea mpira eti upange kikosi chako namba 9 tunaweka benchi wote. For what about what? Hii ni mechi ya nyumbani, nataka mechi. Hey, listen to me. Mechi ya nyumbani tunataka tushambulie. Mechi ya nyumbani tunataka tupate matokeo. Tunataka tubebe pointi 3 nyumbani. Heka safu ya ushambuliaji tushinde. Heka namba 9. Namba 9 wote unaweka benchi, unatafuta nini? Una defense. Nyumbani una defense. Hivi hujui kama safu ya ushambuliaji ndio inasababisha timu defense vizuri? Leo hii unavoua safu ya ushambuliaji unakaribisha mashambulizi kwako, unaua timu. Ndio kishotukuta sisi leo kwa Mkapa. Hapa hapa kwenye ufa tujenge kabla ukuta hujadondoka. Hapa hapa kwenye ufa tufanye nini?
Tujenge kabla hujakutoka.
Kabla ukuta hujadondoka. Kwenye bati kunapovuja hapa hapa ndo tuzibe. Kabla tujanyeshewa ndani kuloa. Sikiliza, tuna wakati mgumu. Narudia, ili Simba tufuzu, tupate pointi 6, tukapate pointi 3 ugenini na pointi 1 ugenini. Katika michezo iliyobakia, mmoja tukashinda ugenini na tusare ugenini, na hapa tushinde michezo yote ndio tufuzu. Mlima umekuwa mkubwa. Tusipoambiana ukweli hapa mapema, tutakuja kuchekwa. Simba timu nafasi ya ngapi? Ya 7, si ya 6 Afrika. Timu kubwa. Unapochezea Simba utakuwa unajua unachezea timu brand kubwa. Sikiliza, katika ile group la Simba lote, Simba ndio timu yenye followers wengi kuliko timu yoyote.
Mtandao
Express ya Tunisia na watu 700,000 K 700, watu 700,000. Simba na milioni 7 na pointi.
toka mpita milioni 6.
Kutoa national timu inayofuata kwa ukubwa wa peji Simba ina wafuasi wengi. Wachezaji wa Simba wajua anaichezea Simba timu kubwa duniani, timu kubwa duniani. Haiwezekani una Morris Ibrahim mchezaji atakuwa na Man City, mtuchezeshe kiwango hiki. Morris atakuwa na Man City.
Mandala niache baadaye.
Baadaye sikiliza hata vitonge. Heka hapa.
Morris Man City amtaki.
Heka vitonge sikimbie. Morris nisikilize. Binti, sikiliza kidogo. Binti kameramani. Haiwezekani una mchezaji anatakiwa na Man City tucheze kiwango hiki. Morris Ibrahim alikuja na wachezaji 7 kule kwenye boksi. Kafinya kachekecha wote, kafinya katoa assist nzuri kwa Mpanzu. Mpanzu anajikosesha goli la wazi. Tumueleweje sisi? Tumueleweje sisi Mpanzu? Je, tuanze kuweka question mark kwa Mpanzu Yanga kipindi wanamtaka? Tuamini hivyo? Hata tuaminishe. Hatutaki kuamini hivyo. Mpanzu ajirekebishe, acheze kiwango chake, tunajua kiwango chake. Mpanzu is a gravity person.